Watu wengi hawana utaratibu wa kusoma vitabu, lakini wengi zaidi hawapendi kusoma vitabu. Kwa bahati mbaya, maarifa mengi yamefichwa kwenye vitabu. Ndio maana wanakwambia weka kitu kwenye kitabu na Mwafrika atakuwa amepotea. Kwa hivyo kadri unavyozidi kusoma vitabu, manake unajitenga na asilimia kubwa ya watu. Kwenye video hii nimekukusanyia mafunzo 10 ambayo yamefichwa kwenye kitabu maarufu zaidi duniani, Biblia Takatifu. Mafunzo ya maisha, mafanikio na fedha ambayo hutayapata sehemu nyingine yoyote, bali ni kwenye kitabu kitakatifu cha Mungu. Kwa hivyo haya ni mafunzo 10. Chukua moja ama mawili yaweke kwenye maisha yako kama falsafa, kama mwongozo, na yatakusaidia sana kuweza kubadilisha namna ambavyo unachukulia maisha na namna ambavyo una engage kwenye shughuli zako za kila siku, sasa kwenye kuzalisha na kuongeza thamani. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu funzo la 10 ndiyo siri ya maisha. Ukilielewa na ukaliweka kichwani, hakuna sehemu utakwama. Linaeleza kwa kina namna ya kuyaendea maisha na kuweza kuingia pale ambapo hapaingiliki. Kwa hiyo hakikisha unakaa mpaka mwisho, kwa sababu funzo la 10 ni moja ya kitu ambacho unakihitaji zaidi kuweza kufanikiwa na kuweza kufanya kile ambacho unakifanya. Funzo la kwanza linatoka Wagalatia 6 mstari wa 7. Nami nitasoma: msidanganyike, Mungu hafanyiwi dhihaka. Alichopanda mtu ndicho anachovuna. Sio kama umesoma, umesikiza vizuri mstari. Mwenyezi Mungu hazihakiwi. Kile unachopanda ndicho unachovuna. Kwa msemo rahisi kabisa, no pain no gain. Hauweki juhudi kwenye maisha yako, hakuna utakachopata. Sheria za dunia zinasema kiwango cha juhudi unachopanda kama mbegu kwenye maisha yako ndicho unachovuna. Ukiweka juhudi kisoda, matokeo kisoda. Ukiweka juhudi mlima, matokeo mlima. Uchaguzi ni wako. Mwenyezi Mungu hadhihakiwi, anakujali, anakukubariki kwenye juhudi zako. Kwa hiyo kadri unavyoweka juhudi kwenye maisha yako ndivyo unavyojiongezea avenue ya kuweza kufanikiwa na kuweza kupata zaidi. Hilo ni namba 1. Funzo la pili tunalipata Wathesalonike 3 mstari wa 10 mpaka wa 11. Nami nasoma kama ifuatavyo: kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Sijui kama umepata huu mstari vizuri. Hii ni mistari miwili: asiyefanya kazi na asile. Kazi ni utu, kazi inakupa heshima. Huu ni mstari ambao unatukumbusha kwamba kwenye maisha ni lazima uzalishe thamani ili uweze kuwa na faida, na mtu yoyote asiyefanya kazi hana faida kwenye jamii. Ndio maana wanasema asiyefanya kazi na asile. Hebu sikia mstari wa mwisho: maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, manake hawafuati sheria za dunia, hawana shughuli zao wenyewe. Imagine mtu yupo, hakuna thamani yote anayozalisha kwenye dunia hii, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Mtu yeyote ambaye hana shughuli zake binafsi za kuzalisha, anajishughulisha na shughuli za wengine, manake amechagua kufa maskini. Mimi wanasema hivi, kwenye maisha kuna option mbili, ni aidha kuwa mlaji ama kuwa mzalishaji. Manake tunaozungumzia hapa ni waliochagua kuwa walaji. Mitandaoni wao ni kuangalia content, hawataki kuzalisha. Kwenye maisha kila siku wao ni walaji, walaji, walaji. Hakuna namna wanaongeza thamani kwenye dunia. Maana yake wamechagua maisha ya umaskini, maisha ya ufukara. Ili uweze kuwa na thamani na kuwa na maana kwenye maisha, ni lazima uwe na bidhaa, huduma ambayo unazalisha kwa jina lako. Chukua hii. Ni lazima uwe na bidhaa, thamani ama huduma ambayo unazalisha kwa jina lako.
Hapo ndipo utaanza kubadilisha upepo wa maisha yako. Tofauti na hapo, utaendelea kuwa mtumwa, utaendelea kuwatumikia na kujenga ndoto za watu wengine. Ili kuwa na maana kwenye maisha haya, ni lazima kuwe na bidhaa, kuwe na huduma, kuwe na thamani inayoenda kwa jina lako, sio kumfanyia mtu mwingine. Ni lazima uwe ni mtu wa thamani, na huu mstari unakazia hapa. Usikae kushupalia mambo ya watu wengine. Uwe tu mlaji, mlaji, mlaji. Jitahidi kuwa mtu wa kuzalisha thamani, bidhaa, huduma kwenye maisha. Ndivyo unavyoongeza maana kwenye maisha yako. Funzo letu la tatu tunalipata Luka 16 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Nami nasoma kama ifuatavyo. Yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo atakuwa mwaminifu katika mambo makubwa, na yeyote asiye mwaminifu katika mambo madogo hatakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Kama basi nyinyi si waaminifu kuhusu mali mbaya za dunia, ni nani atakayewakabidhi zile mali za kweli? Narudia mstari wa mwisho. Kama basi nyinyi si waaminifu kuhusu mali mbaya za dunia, ni nani atakayewakabidhi zile mali za kweli? Pata hiyo? Maana yake uaminifu wako ndiyo mtaji. Uaminifu kwenye jambo dogo utakupa mtaji mkubwa. Ziko stori nyingi za watu ambao wamefanikiwa kwa sababu ya uaminifu wao na tija walionao kwenye maisha. Kuna watu wanalalamika habari za mitaji kwenye maisha, lakini kwenye maisha sio lazima uwe na mtaji uweze kufanikiwa. Ukiwa na idea ya kweli, idea ya maana, na ukawa na integrity kubwa, ukawa unaaminika, ni rahisi watu kuinvest kwako, kwa sababu pesa watu wanazo mifukoni. Watu wameweka benki pesa ambazo hazina kazi. Sio kama unanielewa vizuri hapa. Zinakusubiri wewe uje na idea yako na uaminike, wakupatie ukafanye kazi, ukafungue biashara, ukatengeneze bidhaa na kuongeza thamani. Je, hichi kidogo ambacho watu wanakuamini nacho wanaweza kuamini kwenye vikubwa? Unakuta vijana kapewa bodaboda kakimbia nayo, kapewa mtaji sio 100,000 kakimbia nayo, Kapewa sio pia ngapi za viatu, pia 10, kapata faida kakimbia. Unavyoaminika kwenye vidogo, je, watu wanaweza kukuamini katika mambo makubwa? Hilo ndilo neno ambalo unatakiwa kulitafakari hapa. Mtaji ni uaminifu wako, uaminifu wako ni mtaji, na neno la Mungu linatuambia kadri unavyokuwa mwaminifu kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo watu wanakuamini navyo, ndivyo unaaminika kwenye mambo makubwa zaidi. Watu watakushirikisha kwenye madili makubwa kwa kuona tija yako kwenye madili madogo madogo, sio vile ambavyo unaweza kuzana. Haiwezi kutokea tu watu wakakupa tija ama uaminifu mkubwa kwenye madili sio na nini. Hapana, inaanza kidogo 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 kidogo. Kwa hivyo panda mbegu ya uaminifu kwenye maisha yako, na kwa hakika utafaidi kuliko unavyoweza kuzani. Funzo la nne, hii inatoka Warumi 12 mstari wa 2. Nasoma kama ifuatavyo: wala msifuatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Narudia kidogo kwa mstari hapa. Wala msifuatishe namna ya dunia. Ukiweza kulielewa hili somo, umebadilisha maisha yako na umefanikiwa kwenye maisha yako kwa asilimia zaidi ya 70. Jamii imekutengeneza uwe mfungwa wa mifumo ya kijamii, ufuate kile ambacho wanasema. Kwa mfano, mitandao mingi ya kijamii imetengenezwa na saikolojia ya mwanadamu, imetengenezwa kuhakikisha ukiingia hautoki.
Ndio maana ukiingia TikTok, ukiangalia video ya kwanza ikakuvutia, kuja kushtuka umepoteza dakika 30, umepoteza saa nzima uko TikTok. Ni kwa sababu ndivyo mifumo imetengenezwa. Watu wanaofanikiwa duniani ni watu wa aina gani? Sikiliza kwa makini. Watu wanaofanikiwa duniani ni wale ambao wametambua mifumo ya jamii kwamba dunia inakutaka uende huku, ukasome shule masomo ya aina hii, ule chakula cha aina hii, utumie dawa za aina hii, uishi na watu kwa namna hii. Watu wanaofanikiwa ni wale wanaotambua haya maisha ya jamii, wao wanaamua kupita njia tofauti na ya jamii. Fikiria hiyo. Watu wanaofanikiwa ni wale ambao wametambua mifumo yote ya kijamii ambavyo inaotaka iwe, wao wakaamua kuchagua njia yao. Na hili somo linatuambia wala usifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kuwa kufanya upya nia zenu. Usifuatishe mambo ya dunia hii. Ni lazima uwe na mageuzi ndani ya maisha yako, mageuzi ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako. Ufanye tofauti na maisha ya dunia hii, na hapo ndipo unapokuwa umeyapatia maisha 100%. Narudia kama umesahau mstari huo. Watu wanaofanikiwa ni wale ambao wanajifunza mambo yote ya dunia, wanayaacha kushoto, wanachagua njia pekee kabisa ambayo iko tofauti na 98% ya watu duniani. Hao ndio wanaofanikiwa. Funzo letu la tano linatoka Mwanzo 1 mstari wa 28 mpaka wa 29, nami nasoma: Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia, mkaijaze nchi samani na kuimiliki, mkawatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Kisha Mungu akasema, tazama, nawapeni kila mmea duniani uzaao mbegu na kila mti uzaao matunda yenye mbegu. Mbegu zao na matunda yao yatakuwa chakula chenu. Tunapata funzo gani hapa? Hatupo duniani kimchezo mchezo, hatukuja duniani kushangaa majengo. Tumepewa jukumu zito la kuitunza dunia, kuzalisha thamani na kuiongeza vile tunaweza. Sikia hapa, Mungu akawabariki na kuambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki. Kuijaza nchi na kuimiliki. Maana yake usipokuwa mtu mwenye thamani, usipokuwa mtu ambaye unaleta thamani duniani, wewe ni mtu dhaifu. Hii dunia ni ya watu wenye nguvu. Tumepewa hii dunia tuimiliki na vitu vyote vilivyomo. Usipotengeneza uwezo wa kumiliki vitu duniani, usipotengeneza uwezo wa kujenga thamani, unakuwa ni mtu dhaifu, unakuwa ni mtu usiyekuwa na tija na utapoteza kila kitu, kwa sababu dunia ni survival for the fittest. Tumepewa bure, lakini ni lazima tuwe ngangari kwelikweli katika kuzalisha thamani na kutetea vipawa vyetu, talanta zetu, ili ziweze kuheshimika duniani, kuonekana duniani na kuweza kutengeneza thamani. Umewahi kusikia msemo unasema heshima haiombwi, eh? Heshima inachukuliwa kwa nguvu. Na huwezi kuichukua kwa nguvu tu, ni lazima uwe mtu mwenye tija. Ndio maana tunasema duniani tumeletwa kuja kuwa watu wenye tija. Tumepewa hii dunia, eh? Lakini ni watu ambao wanaweza kuvuta thamani, kuvuta mali na kushikilia mali, ndio wanaweza kutawala. Sio watu wasiokuwa na thamani na wasioweza kuivuta mali, lakini pia watu ambao hawawezi kuzalisha mali na kuiongeza maradufu. Hao ni watu ambao watachapika zaidi, kwa sababu dunia inahitaji uwezo wa kuvuta mali hiyo, kuishikilia, kuiongeza na kuifanya iwe nyingi zaidi. Funzo la sita linatoka Joshua 1 mstari wa 8, nami nasoma kama ifuatavyo: hakikisha kuwa hutakisahau kamwe kitabu hiki cha sheria, bali kila siku utajifunza kitabu hiki mchana na usiku, Ili upate kutekeleza yote yaliyoandikwa humu, nawe utafanikiwa na kustawi popote uendapo. Kwenye hiki kitabu tunajifunza nini? Kwamba dunia inaongozwa na sheria zake. Dunia ni sehemu ambapo kuna sheria. Ili uweze kufanikiwa ni lazima ujifunze misingi ya dunia. Kwa mfano, kuna sheria nyingi, kuna law of attraction, lazima ujifunze hizi law. Kuna vibrations ziko duniani, ni lazima ujifunze hivi vitu. Kuna the law of investment, lazima ujifunze kwamba kila unachowekeza ndicho unachokipata. The law of attraction, kile unachokifikiria ndicho unachopata kwenye maisha yako. Kule ambako unakopeleka energy yako, kule ambako muda mwingi unakouspendi ndicho ambacho kinachojizalisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni lazima kujifunza hizi sheria na kuishi nazo. Kwa mfano, tuchukulie nini sheria ya fidia. Sheria ya fidia. Sheria ya fidia huwa inasema uwezo wako wa kutatua tatizo, uwezo wako wa kutokuwa rahisi kupata mbadala na ubora wako katika kutatua tatizo hilo ndio unaokuongezea thamani zaidi na kukufanya watu wakulipe zaidi na zaidi. The more unakuwa na thamani zaidi, watu waweze kupata mbadala wako na ubora wako zaidi katika kufanya kile unachokifanya, ndicho kinaongeza zaidi thamani yako na kile unacholipwa kwenye maisha ya kila siku. Hizi ndio sheria zinazoamua fate zetu na hizi ndio sheria zinazoamua kiwango chetu cha kufanikiwa duniani. Hili ni funzo la saba, nalo linatoka Mithali 12 mstari wa 24. Nami nasoma kama ifuatavyo: mikono yenye bidii itatawala, bali uvivu huishia katika kazi za utumwa. Huu mstari naenda kusoma mara tatu. Narudia, mikono yenye bidii itatawala, bali uvivu utaishia katika kazi za utumwa. Narudia kwa mara ya tatu kwa sauti ya juu kabisa. Mikono yenye bidii itatawala, bali uvivu huishia katika kazi za utumwa. Hata nisipoeleza huu mstari unajieleza wenyewe. Wenye bidii wataongezewa. Ndio maana kuna ule mstari wa Biblia ambao unatuambia mwenye nacho ataongezewa maradufu na asiye nacho atanyang'anywa hata kile asichokuwa nacho. Kadri unavyokuwa na juhudi na bidii kwenye jambo lako ndivyo unavyofanikiwa. Huwa nasema hii mara nyingi sana, especially kwenye mitandao ya kijamii. Hata uwe na kipaji, talanta kubwa kiasi gani katika maisha, huwezi kushindana na mtu mwenye kipaji kidogo lakini ana consistency ya hali ya juu sana katika kufanya kile ambacho anachokifanya. Nitakupa mfano. Pengine hii video ambayo unaitazama sasa hivi tusingeifanya leo, Ni kwa sababu tu ni lazima siku kama hii tuweze kushuti, tuweze kutengeneza maudhui kwa ajili yako. Sio kwa sababu tunapenda sana, sio kwa sababu tunajisikia kufanya sana kufanya hivi vitu, ni kwa sababu ni sehemu ya mwendelezo. Ni sehemu ya kile ambacho tunakifanya kujenga jamii, kukuelimisha na kuwa mtu bora zaidi. Sio kwa sababu tunapenda. Yaani mimi sio kwamba sasa hivi napenda kuwa hapa ili ni kufundisha haya mambo. It's because it's part of the process. Ni sehemu ya maisha. My friend, kama ni mvivu, mlalamikaji, mlalamishi, kila siku unalalamikia serikali, kila siku unalalamikia wazazi, kila siku unalalamikia elimu uliyosoma, utachapika vibaya kwa sababu utakuwa ni mlaji wa bidhaa za dukani, mlaji wa bidhaa za supermarket, mlaji wa content. Wewe unanunua kila kitu kwa sababu huna unachozalisha. Na nimeeleza huko mwanzo, hii dunia wanafanikiwa watu ambao wanaongeza thamani duniani, wanadharisha kitu katika jina lao, wana bidhaa, wana huduma. Hii content unaiona hapa ni content ambayo inazalishwa na Swahili Quest. Wewe unazalisha nini kwenye maisha yako? Hilo ndio kitu ambacho unatakiwa kujiuliza. Kama huzalishi kitu duniani, maana yake umechagua kuishi utumwani na umechagua kuishi ufukara maisha yako yote. Grant Cardone, milionea huyu mkubwa, pengine sasa hivi ni bilionea ama anaelekea kwa bilionea huko Marekani, ana kitabu chake cha kuuza kimeandikwa, anakiita Sell or Be Sold. Sell or Be Sold.
Uza ama uuziwe. Maana yake duniani kuna option hizi mbili tu, kuuza na kuuziwa. Sasa kama kila siku kwenye maisha unanunua thamani kwa watu wengine, kwa sababu fedha ni thamani, kila siku tunabadilishana thamani kwenye maisha, eh? Pengine unaona kama ili ua tumeenda kununua thamani, tukawapa pesa wakatupa ili ua. Maanake ni kwamba bila kuwa na hiyo pesa kidogo tusingeweza kupata hilo ua. Hii mashine ambayo tunatumia hapa, laptop, tumelipa pesa kadhaa tukapata hii laptop, tumebadilishana thamani. Maana yake kama huna unacho produce kwenye maisha, hauna thamani, hauna kitu ambacho unaingiza kwenye maisha. Maana yake umechagua kuwa fukara, umechagua kuishi maisha ya utumwa, maisha ya kuuziwa kila siku. Rafiki yangu Amos Nyanda huwa anasema duniani tunauziwa kila siku. Kwa nini usichague na wewe kuuza kitu? Andika vitabu, tengeneza product zako, tengeneza sabuni, Buni bidhaa yako ambayo ya maana. Sabuni ziko nyingi. Tengeneza mafuta yako mazuri ya kujipaka ambayo hayana madhara, Tengeneza mgahawa wako mzuri ambao una vyakula OG asili visivyokuwa na madhara. Watu watakuja kwa thamani, ni thamani ambayo unaiofa. Nimetumia muda mrefu sana hapa na huu mstari ni mfupi sana. Ukae kichwani na utakubadilishia maisha yako 100%. Funzo letu la 8 tunalipata Mhubiri 9:8. Nami nakuletea kama ifuatavyo. Kila unachotaka kufanya kifanye kwa nguvu zako zote, maana hakuna kazi wala wazo wala maarifa wala hekima huko kuzimu unakokwenda. Hapa narudia tena, kila unachotaka kufanya kifanye kwa nguvu zako zote, kifanye kwa maana hakuna kazi wala wazo wala maarifa wala hekima kuzimu unakokwenda. Hapa kuna vitu vingi kweli. Ni mstari mfupi umebeba wisdom ya hali ya juu sana. Hatujui huko kuzimu kuna mambo gani. Ambacho tuna uhakika nacho ni hiki ambacho tuko nacho hapa duniani. Sitoingia deep sana kwenye mambo ya peponi, mambo ya kuzimu na vitu kama hivyo. Nitazungumzia falsafa ya vitu vya duniani hapa. Unachotakiwa kukifanya, kifanye kwa nguvu zako zote. Fanya jambo ukiwa na mzuka wa hali ya juu. Fanya jambo ukiwa na hari ya juu sana, kujiamini kwenye kile ambacho unakifanya, kwa sababu jambo lolote unalolifanya na hisia za juu, passion ya juu, huwa linafanikiwa, huwa linafanywa kwa kiwango cha juu sana. Ni tofauti na jambo ambalo unalifanya ukiwa na emotions za hali ya chini. Hizi emotion huwa zina frequency zake, zina vibrations. Nitakupa mfano. Huzuni ni emotion ya chini sana. Mtu yote mwenye huzuni huwa anakuwa yuko down. Aibu iko chini sana, ni emotion ambayo iko chini sana. Mtu yote ambaye ana aibu anakuwa very low. Wivu ni emotion ya chini, mtu mwenye wivu anakuwa yuko very low. Huzuni ni emotion ya chini sana, mtu yote ambaye anakuwa na huzuni anakuwa very low. Hii video ninayoitengeneza sasa hivi, ningekuwa na huzuni, ningekuwa na chuki, ningekuwa na huzuni, ningeifanya nikiwa mnyonge mnyonge sana, sina energy. Utafanikiwa ukijifunza kufanya jambo lako ukiwa na emotions za juu, emotions za ushindi, emotions za mafanikio, emotions za hope, emotions za mapenzi, emotions ambazo zinakwambia duniani kila jambo linawezekana. Ukifanya kila unachokifanya kwa kuamini kwamba kila unachoweza kukifanya duniani kinawezekana na unaweza kukifanya 100% na ukafanikiwa, na kweli utafanikiwa. Steve Jobs aliwahi kusema watu ambao wana mawazo yasiyofikirika na mawazo makubwa, pengine mawazo kama ya mtu kichaa ambayo anaweza kuwaza kama anaweza kubadilisha hii dunia, na watu ndio wanaoweza kufanikiwa kweli kubadilisha dunia. Simply because ukiwaza kitu ukiwa na energy ya juu, ukifanya jambo ukiwa na energy ya juu, inakurahisishia sana kuweza kulitekeleza kwa kiwango cha juu sana. Epuka sana emotions za chini, hizo za wivu, huzuni, chuki, husda, vinakufanya unakuwa mtu wa chini sana, huzuni huzuni fulani hivi. Always fanya jambo lako ukiwa na emotions za juu, furaha, mapenzi, upendo, matumaini, kufanikiwa.
Yaani utafanikiwa mpaka utashangaa. Kila kitu tunachokifanya, ukitaka ufanikiwe, kifanye ukiwa na emotions za juu. Try as much as possible kuwa the best katika dunia hii na kuyafanya hayo mwanzo kwa mapenzi yako yote na kwa nguvu zako zote. Na hapa tunakumbushwa maarifa na hekima. Maarifa na hekima. Mind you, kusoma kitabu unapata maarifa, kujifunza kozi unapata maarifa, unapata satisfaction ndani ya mwili, lakini kuweza kupata fulfillment ya maarifa ni pale ambapo unaigeuza kuwa wisdom, unaigeuza kuwa hekima kwenye maisha haya. Maarifa uliyosoma kwenye kitabu hayana maana, hayana tija kama hayaleti suluhisho katika dunia hii. You become wise, you become more valuable pale ambapo unatumia kile ulichosoma kwenye kitabu kuleta suluhu duniani. Narudia tena, jifunze vitu na uvitekeleze ukiwa na mzuka wa juu, ukiwa na emotions za juu, za hope, za mafanikio, za ushindi, za kibabe, za juu. Funzo la 9 linatoka Luka 12 mstari wa 48, nami nasoma kama ifuatavyo: lakini yeyote ambaye hakujua naye akafanya yale yastahiliyo kupigwa, atapigwa kidogo. Yeyote aliyepewa vitu vingi atadaiwa vingi, na yeyote aliyekabidhiwa vingi kwake vitatakiwa vingi. Narudia huu mstari kwa sababu una hekima kweli ndani yake. Hebu sikiliza kwa makini. Narudia hapa mwishoni. Yeyote aliyepewa vitu vingi atadaiwa vingi, na yeyote aliyekabidhiwa vingi kwake vitatakiwa vingi. My friend, nimeshazungumza sana mambo ya vipaji. Kama una kipaji umekikalia, tutakuja kukidai huko mwishoni. Makaburi yamemeza watu wengi wenye vipaji, talanta, ujuzi, maarifa adimu ambayo duniani watu wengi hawana, lakini walijifungia na maarifa yao na talanta zao na vipaji vyao ambavyo wangeweza kubadilisha hii dunia, lakini wakaamua kujifungia na wamezikwa navyo. Ina maana gani? Wewe unayetazama hapa, una ujuzi, una kipaji, una talanta ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Na huu mstari unakwambia waliopewa vingi kwao vitadaiwa vingi. Kama umepewa kipaji, tutadai matunda ya kipaji hicho. Umepewa nguvu ya kujifunza ujuzi na umebobea, tutadai matunda ya ujuzi huo. Umepewa kitu ambacho ni zawadi pekee ambayo watu wengine hawana na umekuwa bora kweli kwenye hicho kitu. Kwa nini unajifungia? Ni kama mimi sasa hivi hii video unayoitazama nisingekuwa naifanya kwa sababu tu binafsi wangu, na nimekuwa hivi kwa muda mrefu sana. Ilinichukua muda mrefu sana kuweza kuamua kuanza kufundisha watu na kugusa maisha yao, kuweza kumnyanyua mtu mmoja, kumnyanyua kumpeleka sehemu nyingine kwa hiki ambacho nakifanya. Na namshukuru Mungu, jumbe ni nyingi sana, shuhuda ni nyingi sana za watu wanaotumia hiki kitu ambacho nachokifanya hapa kubadilisha maisha yao, simply because niliamua kuacha kukalia hiki ambacho ninacho na kuamua kushare na watu wengine. Na ndivyo tunavyotengeneza impact kwenye maisha ya watu wengine. Wewe unayetizama hapa, una maisha yako tofauti kabisa na watu wengine, una uzoefu wako tofauti kabisa na watu wengine, umetatua changamoto nyingi sana kwenye maisha yako tofauti kabisa na watu wengine. The same, una ujuzi tofauti kabisa na watu wengine, una talanta tofauti kabisa na watu wengine, una kitu ambacho huko nje kuna maelfu ya watu ambao wanaitafuta hicho kitu, wakinunue, wakilipie, uweze kuwasaidia, lakini umejifungia ndani, watu hawakujui, watu hawawezi kukuzungumzia. Toka magetoni, toka ulikojifungia, nenda nje kazalishe thamani, nenda nje kaupige mwingi, na dunia itakulipa vile unavyostahili. Na hiyo ndio principle. Ukiwa una ujuzi, una talanta, una kipaji na hujui namna gani ya kuongeza thamani kwenye maisha yako na kuweza kuuza kile ulichokuwa nacho, kuna video ambayo tumeshaitengeneza ya namna 4 za kuweza kuongeza thamani. Nenda kaitafute video hiyo, kwa sababu itakufundisha namna ya kutumia kinywa, namna ya kutumia uwezo mkubwa wa kuwasiliana na kuingiza thamani kwenye maisha yako. Utakuwa na tija zaidi, utakuwa na maana zaidi, na watu watakulipa zaidi na zaidi na zaidi. Narudia, yeyote aliyepewa vitu vingi atadaiwa vingi, na yeyote aliyekabidhiwa vingi kwake vitatakiwa vitu vingi. Hicho kipaji chako, talanta yako, ujuzi wako, maarifa yako na vyote ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa navyo, ukienda navyo kaburini bila kuwasaidia watu wengine kubadilisha maisha yao, utaenda kujibu huko kwa nini umekuwa mbinafsi wa kiwango hicho. Mimi namaishia hapo. Naenda kwenye fundisho ambalo nilikuahidi, fundisho la 10 ambalo nilisema ukianza kulitekeleza kuanzia kesho umefanikiwa. Ukianza kulitekeleza baada ya kumaliza video hii, fundisho la 10, you have changed your life, umefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 70. Twende kwenye fundisho la 10. Fundisho la 10 linatoka Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Wajuvi watakuwa tu wameshajua. Nami nakusomea hii mistari kama ifuatavyo. Mathayo 7, 7, 8. Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 8. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Maana yeyote aombaye hupewa, atafutaye hupata, na abishaye mlango hufunguliwa. Unapoanza kufanya biashara mpya, hapo unapoanza kufanya project mpya, kuna ujuzi unataka kujifunza, umeona kuna ujuzi mpya unataka kujifunza kutengeneza thamani. Huwa inafika kipindi gani unaamua kwamba sasa kweli hiki kitu kimeshindikana, siwezi tena kufaulu, na kuamua kuondoka? Ni kipindi gani ambacho huwa unaamua kwamba sasa hapa nimekata tamaa, nisiendelee tena? Ukijiuliza hili swali vizuri, utagundua kwamba wengi huwa hawajafikia kipimo sahihi cha kuacha kile wanachokifanya kubadilisha maisha yao. Huwa wanaishia njiani, wanaishia kwenye cycle ya umaskini ya kutamani kitu, kuwa na mzuka wa kukifanya, kukianza, wakikutana na ugumu wanasema wameshindwa kuendelea. Hiyo ni cycle ya umaskini na roho ya umaskini. Huu mstari unakukumbusha, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Maanake ni kwamba duniani wanafanikiwa watu ambao wanajua namna ya kuomba, wanajua namna ya kutafuta na wanajua wapi wakaombe. Una wazo la biashara, hauna fedha. Unajua kuna watu wangapi huko nje wana pesa benki ambazo hazina kazi? Hivi unaelewa kuna watu wamehifadhi ukwasi benki kwa miaka nenda rudi, na hiyo pesa haina kazi, yaani imekaa tu benki kwa sababu wanazalisha kila siku na inaongezeka inaongezeka. Hivi unafahamu kwenye taasisi kama UTT, taasisi zile za ukwasi na vitu kama hivyo, watu wanahifadhi pesa nyingi ambazo hawana sehemu ya kuziweka, hawana sehemu ya kuziinvest. A lot of people. Kwa hiyo usije ukasema hata sehemu, usije ukatamka kwamba una wazo na hauna mtaji. Wewe utakuwa na akili za kimaskini. Shida yako kubwa itakuwa ni mindset, kwa sababu imeandikwa, ombeni nanyi mtapewa. Utaniambia, oh, Millambo, nimeshaomba sana, watu hawataki kunipa hivi, hawataki kunisaidia. My friend, umeomba watu wangapi? Sio, unasikiza? Umeomba watu wangapi? Na je, unavyowaomba watu unawaomba kwa usahihi ama unadhani kuomba ni kuomba tu? Nitakupa mfano. Kwenye mtandao wa X niliandika thread ndefu sana nikielezea namna ya kuenda inbox ya mtu na kumuomba kitu. Kuna sheria za kuomba kitu. Cha kwanza, usiombe kitu kama hauna thamani. Usiombe kitu kama huwezi kumsaidia mtu kitu cha thamani. Lakini pia kabla ya kumwomba mtu kitu, lazima utengeneze mahusiano mazuri na huyo mtu. Uanze kuangalia kazi zake, sifia kazi zake, ongea naye vizuri. Anafanya kitu hiki, muencourage kwenye kitu anachokifanya, muulizie ana vitu gani ambavyo vinaendelea. Hapo natafuta kuweza kumkaribia na kuweza kuwa na impact huyo mtu kwenye maisha yako.
Kama ana kitu ambacho ana shida nacho na wewe unaweza kumsaidia, usisubiri akuombe, jitolee kumsaidia ukiwa unajua kabisa iko siku atakuwa na mchango kwenye maisha yako. Kwa hivyo usiende kumwomba mtu simply because una shida, wewe unaenda inbox, unaenda kumwomba. Pengine anaweza kukusaidia ama asikusaidie. Lazima ujifunze kuinject deni kwanza kwenye maisha ya mtu kabla ya kumwomba. Ukijifunza kwenye sheria za dunia na sheria za ushawishi, kuna sheria ya reciprocity. Ukisoma kwa mfano kitabu cha Influence cha Robert Cialdini, anaeleza moja ya sheria ambayo ni ya muhimu kwenye kuuza ama kwenye kumshawishi mtu. Hicho kitabu kumbuka kinaitwa Influence. Sheria inaitwa The Principle or the Law of Reciprocity, kwamba mtu unapomtendea wema anakuwa na deni la kulipa. Sio kama unanielewa. Ukitaka mtu umuombe kitu asikunyime, mtendee mema kwanza, ndio unavyomroga. Usifikie kuroga ni kufanya kitu kibaya tu, ndivyo unavyomtongoza. Ukiwa na jambo unalihitaji kwa mtu, jifunze namna sahihi ya kumdai kitu. Anza kwa kutenda wema, anza kwa kusema kitu ambacho ni kinatija kwake. Usiingie DM ya mtu, usiende inbox ukaenda zile za hi, sijui hello, sijui mambo, sijui nakubali, sijui nakubali familia. Achana na hizo story. Ukienda DM jipange. Andika ujumbe uliokamilika, ujumbe ambao una salamu, una lengo na una hitimisho, kwa maana ya ka ujumbe kafupi lakini ambako kanajieleza. Mtu akisoma ajue una communicate nini. Usiende DM na hizo hi hi mambo sio na nini. Ukiwa unafanya hivyo, maana yake unamlazimisha huyo mtu aanze kuchati na wewe. Ukimwandikia mtu hi hello nani, maana yake unamlazimisha huyo mtu aanze kuchati na wewe, kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu watu wengi tunavyokuwa na haya mambo tunakuwa hamna huo muda wa kuanza kuchat na nini, sio rahisi. Kwa hivyo ni vizuri sana kwenye maisha unapoingia DM ya mtu inbox, hakikisha ujumbe ulioandika umejitosheleza 100%. Na hivyo ndivyo ni rahisi kuweza kupata attention ya huyo mtu. Akisoma anaweza kujua unataka nini na kujibu. Lakini muhimu nimeshaeleza, usiende DM kama hauna thamani. Jitahidi kuanza kutoa thamani wewe kwanza kabla ya kuweza kupata thamani kwa huyo mtu. Usikwame kwenye maisha simply because hauna uwezo. Jifunze namna sahihi ya kuwa na thamani na kuweza kuvutia watu kuja kuwekeza kwako, kutumia ujuzi wako, kutumia maarifa yako, kutumia kipawa chako, wakaja kuwekeza kwako, kwa sababu ndivyo dunia inavyofanya kazi. Kwa hivyo, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Maana imeandikwa, yeyote aombaye hupewa, atafutaye hupata, na abishaye mlango hufunguliwa. Usikae na kitu ndani. Nenda ukawe mtu wa thamani, nenda ukazalishe thamani, nenda ukawe mtu wa tija duniani. Kama hauna uwezo, kuna watu wengi wako tayari kuwekeza kwako, kukupa thamani zaidi na kuweza kuwa na tija zaidi kwenye maisha ya hapa duniani. Barikiwa sana.